Ya mitandao, ngoja kwanza tuone kunavyokucha, tunavuka daraja tunapolifikia. Lakini niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika, na karibu wote nimewaapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani.
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi yetu sisi TanAfrica TV kutokea hapa ndani ya studio zetu zilizokuwepo nje kidogo ya jiji la London, ambapo leo hii tumekwenda kuangazia maeneo tofauti tofauti kutoka katika bara la Afrika na kote ulimwenguni, na yale mambo ambayo tumewaandalia ni pamoja na masuala yaliyotokea kule katika ile asasi isiyokuwa ya kiserikali, asasi ile ya kimataifa inayojulikana kwa jina la WHO, yani World Health Organization. Na pia tutakwenda kuangazia katika taifa la Afrika ya Kusini. Tutatoka Afrika ya Kusini tutaelekea kule Madagascar, tutakwenda Kenya, lakini pia tutakwenda katika taifa la Uingereza na tutapiga mkito katika taifa la Marekani. Lakini kukuongozea safari hii yote ni mimi Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV. Foleni hiyo unayoiona iliyotokea kule nchini Afrika ya Kusini ni utaratibu mzuri uliopangwa na serikali katika kuhakikisha wanawasaidia raia wao katika kupata chakula, hasa katika kipindi hiki cha kigumu kabisa, kipindi cha lockdown. Na hapo mambo yalikuwa kama ambavyo unavyoweza kuona. Na tunaelekea sasa nchini Kenya. Katika jiji la Nairobi yametokea maandamano na hali ya sintofahamu baada ya raia waliokuwa na hasira kutaka kutumia nguvu kutoka na kurudi makazini, lakini baada ya kubomolewa maeneo yao ya kibiashara na makazi. Hali hiyo ilitokea katika eneo lile la Nairobi nchini Kenya. Lakini katika upande mwingine, Rais Uhuru Kenyatta amefanya mazungumzo na kamati kuu ya masuala ya elimu nchini Kenya katika kuhakikisha wanapanga mipango madhubuti ya kufungua ama kuwafanya wanafunzi kurudi mashuleni. Hali hiyo ilitokea hivi punde baada ya kipindi hiki cha lockdown, hasa kuonyesha dalili zinazoonekana kuwa na matumaini katika taifa la Kenya na hatimaye sasa kutaka kufikiria swala la kuwarudisha watoto mashuleni. Na sasa tunapotoka katika taifa la Kenya, tukiacha yaliyokuwa yanaendelea kwa Wakenya mikononi mwa Wakenya kuamua hatma ya raia wa Kenya, hasa kutokana na mambo haya yanayoendelea hivi sasa katika taifa la Kenya. Na sasa tuvuke mipaka kutoka taifa la Kenya na tuingie katika taifa la Madagascar, tuangazie kile kilichotokea nchini Madagascar, na hasa baada ya ile sintofahamu ya kuwepo kwa dawa ile ya COVID-19. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, bara la Afrika limeungana na kuja pamoja katika kuhakikisha wanaipa msaada ama kuisapoti nchi ya Madagascar iliyogundua dawa inayoonekana kutibu maradhi ya korona. Rais wa Madagascar Bwana Rajoelina Pichani, ambaye anaonekana alikazia hapo baada ya kuvunja ule mwiba uliokuwa ukiisumbua bara la Afrika kwa muda mrefu, kuonekana kama ni bara ambalo haliwezi kufanya chochote, huku waandamizi wa kitaifa na wa kimataifa kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika wakiibeza na kuitupia kashfa dawa hiyo na kuiwekea mikingamo mingi ili isiweze kuendelea, huku wakitumia shirika lao la afya duniani yani WHO kuhakikisha wanafanya mikingamo ili dawa hiyo isiweze kusambazwa Afrika. Na katika hali isiyokuwa ya kawaida, shirika la afya duniani limewasimamisha ama limetoa angalizo la kuwastopisha ama kuwasimamisha wale wote ambao wanaoweza kuagiza dawa hiyo ya COVID-19 organic kutoka katika taifa la Madagascar kuacha mara moja, kwa sababu dawa hiyo inaonekana kuto kuthibitishwa na wataalamu kutoka katika shirika la afya ulimwenguni. Swali letu ni kwamba je, waliofanya dawa hii nchini Madagascar ni waganga wa kienyeji ama ni wapiga ramli? Na kama ni wataalam, je, wataalamu ambao wanakwenda kuichunguza hii dawa katika World Health Organization ama WHO, je, ni wataalam kutoka mbinguni ama wanatoka chini ardhi? La hasha, kama wanatoka duniani wamepatikana Madagascar. Katika upande mwingine, taifa amini bara la Afrika limeonyesha msimamo wake. Nchi takriban 37 zimeonyesha mpango wake na msimamo katika kutupilia mbali kile kinachoonekana ni propaganda zinazofanywa na WHO, World Health Organization, dhidi ya Dawa hii ya COVID-19 iliyotengenezwa kule Madagascar, na hatimaye bara la Afrika nchi 37 zimeunga mkono, tukianzia na mataifa kama Tanzania, Kongo na mengine mengi ambapo yameunga mkono juhudi hizo moja kwa moja. Naam, tunapotoka katika bara la Afrika tunavuka mipaka na kwenda katika bara la Ulaya pamoja na Amerika, lakini ni mimi tu Simon Mzwanda nikutake wewe uwe nami. Tukianzia kule nchini Uingereza, maneno yanayoonekana mbele yako ni yanasema hakuna pandemic. Ni maneno yaliyotolewa na kaka aliyekuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni nchini Uingereza, yani ndugu Corbyn, ambaye kama anavyoonekana upande wako wa kushoto, huyo ni kaka ambaye aliitisha maandamano ya takriban watu 50 kukataa kile kinachoonekana ni propaganda inayosemekana eti ni ya pandemic na matokeo yake aliwaita watu takribani 50 kutoka katika mitaa hiyo na kutoka nje katika kufanya maandamano ya amani katika kupinga kile ambacho kinachoonekana ni kudhoofisha uchumi wa taifa hilo, lakini kukataa masuala haya ya pandemic, na matokeo yake kitaka raia waambiwe ukweli nini kilichokuwepo nyuma ya pazia. Lakini hata hivyo hakumaliza mkutano wake huo, na baadaye polisi walikuja na kumtia korokoroni na hatimaye kuyaacha maeneo hayo yakiwa salama salmini na mkusanyiko ule kutawanywa mara moja na jeshi la polisi nchini Uingereza. Na walichomkamatia ni kile wanachosema kwamba amevunja sheria ya kile kinachoitwa eti social distance. Katika upande mwingine, balozi wa Uingereza nchini Tanzania ametoa angalizo na wito kwa raia wa Uingereza wanaoishi nchini Tanzania baada ya kuwapatia taarifa ya kuwepo kwa ndege iliyotumwa na serikali ya watu wa Uingereza kwenda kuwachukua raia wa Uingereza wanaoishi nchini Tanzania, lakini pia ni kwa gharama zao, huku hali ya pandemic ama hali ya maambukizi katika taifa hilo ikiwa bado haijapungua kwa kiwango kile kama ambavyo ilivyokuwa Tanzania hivi sasa.
Hello, my name is Sarah Cook and I'm the British High Commissioner to Tanzania. I have an update for those British travellers who wish to return home. There will be a special UK charter flight from Dar es Salaam to London on the 20th of May. This flight is for British travellers and their dependents whose primary residence is in the UK. We will continue to prioritise the most vulnerable travellers, for example, the elderly or those
Na sasa tunaelekea nchini Marekani. Shuhudia kile kilichotokea Marekani.
These protesters were not interested in social distancing.
Waandamanaji hawa hawaonekani kujali kile kinachoitwa eti kukaa mbalimbali.
As activists held their rally outside the state capitol building here, many are openly dismissive of the science and increasingly seething at the economic cost that they are paying.
Hii ni mitazamo na katiba ya kuwalinda matajiri.
This arbitrary and unconstitutional overreach has destroyed my career.
Nimekuwa na hali yangu nzuri ama taaluma yangu nzuri ya kupaka rangi iliyokuwa ikinisaidia kulipa kodi na kulipa bili za maji, umeme na kuniwezesha kuishi.
I had a good paying career, paying my bills, earning good money. Now I'm subject to trying to find a job for $20 an hour because I will not be able to get my job back.
Lakini sasa ona, yote yamekuwa tofauti. Lakini sasa nalazimika kulipwa kibarua cha paundi dola 20 kwa saa, na ni kwa sababu tu hakuna tena kazi.
The crowd here was not just angry, there was also a patriotic fervor, and many who feel that staying at home is somehow un-American. Diane Ventura has seen her business put in peril, and she wants Americans to defy the official guidelines.
My biggest fear right now is how quick American patriots crumbled and hid in their homes because their government told them that they should.
Wasiwasi wangu mkubwa kwa sasa hivi ni jinsi gani wa Marekani wanaweza kukabiliana na hali hii na katika kusaidia uchumi wa taifa ili usiende hovyo.
We can't hide in our homes and not produce for our families and for future generations because of a virus that may kill us.
Tunatakiwa kukaa nyumbani, hatuzalishi chochote kwa familia zetu wala kwa vizazi vijavyo vya taifa, na yote eti ni kwa sababu ya virusi.
So what do I say to the science?
Mimi siamini sayansi zao kwa sababu ninaamini katika Mungu.
I say, I don't believe your science because I believe my God.
Sauti inayosikika ni ya nesi aliyesajiliwa akitaka kuwatawanya na kuwaonya waondoke wale ambao waliokuwa hawajavaa zile barakoa katika kuzuia sura zao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
One state representative and a registered nurse gently rebuked the protesters. Her comments were drowned out by jeers.
Lakini raia hao walionekana kubisha vikali na hatimaye kuanza kumzomea.
Many here see the projections by scientists as wildly exaggerated.
Oh, watu wenye afya njema wanakufa kwa sababu ya mafua.
Healthy people aren't dying. They're just getting over it like the flu.
Do you see this like the flu?
Je, unaona hii ni kama mafua?
I see it like the flu. That's exactly what it is.
Ndiyo, ninayaona ni kama mafua ya kawaida kabisa.
It's a different type of flu.
Je, una ujumbe gani kwa wanasayansi wanaoambia mkae mbalimbali na mvae barakoa?
So what are you saying to the scientists and those who encourage you to keep apart and wear a mask?
They're fear-mongers because they don't know.
Oh, ni kwa sababu ni watu ambao walioibiwa na hawajui. Hawajui.
I mean, people might say, look, they're the experts.
Je, watu wanaweza kuwalaumu kama mawakala?
Yeah, but they're not, though, because their numbers have been lies.
Hapana, kwa sababu wamekuwa wakidanganya.
One force has amplified these protests, namely the president himself, who is arguing that the American economy must open as rapidly as possible.
Namba walizokuwa wakizitoa za vifo wamekuwa wakidanganya. Hata rais wa Marekani amekuwa katika mabishano akibishana na watu katika kutaka Wamarekani warudishwe makazini haraka iwezekanavyo.
It's an extraordinary fact that he is siding with these anti-lockdown activists and not with his own scientific advisors. These protesters are a minority of Americans, but they are a potent coalition of gun rights activists and those fearful of the economic carnage unfolding.
Wakati lockdown ikiendelea, hizi ni sauti za waandamanaji ambapo kila siku namba yake inaongezeka.
As the lockdown continues, these are voices of protest that will only grow in number.
Kutokea TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda, ambapo Nikutakie wewe ndugu yangu mfungo mwema unapokwenda kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alikadhalika uendelee kututazama na kusubscribe kila itwapo leo.
Robert Moore, News at 10 in Harrisburg.
Simon Mzwanda, TanAfrica TV.